Tena tumekutana na moja ya msanii Best Actor, mshindi wa tuzo ya Best Actor kwa mwaka 2021 katika tuzo za Tanzania Film Festival ambazo zimefanyika hapa Mbeya. Si mwingine ni Issa Lito. Habari yako brother?
Ah, safi bro.
Heshima yako.
Safi bro, nashukuru.
Hebu tuambie umejisikiaje kupokea tuzo kwa mara ya kwanza zinaletwa na unachukua Best Actor kwa mwaka 2021?
Ni heshima kubwa na nina furaha pia, yani furaha isiyokuwa na kifani. Sio mimi tu, hata ndugu zangu wengi ambao walipigania hii kula kwa namna moja ama nyingine, naamini wana furaha sana. Kwa hata mimi na furaha isiyokuwa na kifani.
Kabla tuzo hii sisi tulikuwa tunakusikia kwa midomoni mwa wasanii wengi sana wakubwa ambao walikuwa wakizungumzia jitihada zako, juhudi zako. Kwako wewe hii uliitazama vipi na ilikuwa inakupa chachu gani kwa wasanii kukubali kazi zako?
Ilikuwa inanipa hasira, unajua sifa zikiwa nyingi watu wana ukiharibu baya moja tu umepotea. Kwa hiyo ilikuwa najitahidi kuwa makini sana ili kuenda na maneno ambayo anaongea watu. Si unaelewa, mtu akikusifia inabidi uonyeshe. Alafu pia ilikuwa inanipa nguvu ya kufanya zaidi kwa sababu nishafanya watu wamesifia, ili kesho asifie tena inabidi nifanye zaidi, unajua? Yeah.
Hebu tuambie katika category ambayo ulikuwepo kuna wasanii wakubwa ambao uliorodheshwa nao, mlikuwa mnagombania kwenye nominated, lakini wewe umeibuka mshindi. Unahisi nafasi gani ambayo imekufanya wewe uwepo pale, ambaye mtu ambaye anajifunza anakuja kwenye sanaa ajifunze kitu kupitia wewe?
Ni wakati bro, ni kuamini katika wakati, kuamini katika Mungu. Unajua wakati wako ukifika, kila kitu kitachotokea hamna mtu ambaye ataamini na hakuna ambaye ataweza kuelezea. Ndio kama hivi kwamba msanii chipukizi amewekwa pamoja na wasanii wakubwa wakongwe, lakini umeweza kuibuka mshindi. Ni kitu ambacho ni Mungu tu kama nilivyosema, umeelewa? Sio kwa uwezo wa mwanadamu, sio kwa uwezo wa mtu yoyote, ila ni Mungu tu. Akisema huu ni wakati wako, ni wakati wako, hakuna wa kupinga.
Neno la mwisho kwa Tanzania ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Ayoma TV.
Mimi neno la mwisho ambalo naweza kuambia ni kwamba nawapenda na nitaendelea kufanya makubwa zaidi, sio mwaka huu, mwakani.
Mpaji wa Ayoma TV tumekutana na moja kati ya msanii ambaye ameshinda Best Supporting Actor kwa mwaka 2021 katika tuzo za Tanzania Film Festival ambazo zimefanyika leo hapa Mbeya.
Yeah.
Si mwingine ni Hussein Lugendo.
Yeah.
Habari yako brother?
Kwa kama
Nini unachokifanya mpaka ukalia mbele za watu?
story yangu ya maisha yangu ni magumu sana. Nikisema nikuhadisie utazima kamera yako alafu wewe utaendelea kulia. Ni kijana ambaye nikikuhadisia maisha yangu ni magumu. So unaelewa vizuri. Kwa hiyo kupata hii kwangu ni crown kubwa sana. Kwa hiyo nisikuamini kwa hicho ambacho kilichotokea. Kuna sanaa kubwa sana. So tegemea mazuri, mazuri zaidi na zaidi. Touching za Nigeria, tunacheza kidogo Ghana, inacheza na inachanganya na flavor ya Kenya afu na Tanzania, afu tuna sanaa yetu. So tunafanya kitu ambacho ni kikubwa.
Mtazamaji wa Ayoma TV, nikwambie nimekutana na moja kati ya msanii nguli wa muziki hapa nchini na si mwingine ni Baby Madaha ambaye aliweza kuperform usiku wa leo katika tuzo za Tanzania Film kwa mwaka 2021.
Wow, mimi ni mwanamuziki nguli wa muziki, lakini vile vile mimi ni mwigizaji.
Ndio.
Yeah, na nina tuzo zaidi kama ya 5.
Okay. Leo wimbo ambao umeperform leo ni wimbo ambao unaonekana unaishi miaka mingi sana. Mimi binafsi kuanza ndio kuperform ulinigusa. Hivi niambie, kwa nini ule wimbo unaishi mpaka leo?
Ni kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Ukisema mwanamuziki isimaanishi mimi ni mfanyabiashara. Mimi siimbi kama is Big G, ninaimba kwa maudhui, kwa maadili. Ni wimbo ambao unaweza ukasikiliza wewe, mama yako, bibi yako na usione aibu. Yeah, that is Amore.
Amore, Amore, mimi binafsi nafikiri unaweza ukausikiliza kila siku asubuhi, mchana, jioni na usiweze kuuchoka.
Yeah. Ni kweli.
Nini ambacho kilikufanya ule wimbo uliweka kitu gani ama nani ambaye ulishikiana naye ili mtu aweze kufahamu, mtazamaji wa Ayoma TV?
Rest in peace Pancho Latino Mafia, huyo ndo producer wangu wa kwanza kabisa kufanya naye albamu ya Amore, na tulifanya katika mazingira magumu sana. By that time sikuwa na pesa ya kulipia hata studio, lakini aliniamini na akanichukua tukaweza kufanya. So all in all it was good.
Leo umeona usiku wa tuzo ulivyofanyika na jinsi ambavyo wasanii wameshinda tuzo zao. Hebu tuambie wewe unatazamaje namna ambavyo tuzo zimekwenda na washindi kwako umepokeaje?
Okay, tuzo zimeenda poa, madogo wamekamua kwa sababu hakuna mtu aliyejua kama Wakongo wataburuzwa. Kwa kweli tuzo zinazokuja itakuwa ni yani patakuwa patashika, nguo kuchanika, kwa sababu madogo kweli wamekamua. Tumeona kwenye Janga, tumeona kwenye Bambo, tumeona kwenye kuna filamu nyingi nyingi. Kwa hiyo Wakongo kwa kweli wamepotezwa. Madogo sasa hivi hataki mchezo. So Kwanza tuipongeze serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukibeba kiwanda hiki na iona kabisa tasnia inaenda mbali. Sasa hivi tunaenda kuikaribia sasa Bollywood. Umeona, kwa maana tumepata waziri kijana, waziri mwenye matashtiti, yuko na katibu wake ambaye yani wao wote wana passion na hii kazi. So mambo yanaenda kwa moto. Imagine tuzo za kwanza za filamu zilizodhaminiwa na serikali tuseme, right, zinafanyika MBEYA. Hakuna mtu aliyedhani kwamba labda zitafanyika MBEYA. So big up sana kwa watu wa MBEYA, big up kwa mkuu wa mkoa wa MBEYA Mheshimiwa Juma Homera, kwa kweli umeonyesha wanaume, kwa maana ameileta kitu hapa. Na big up sana kwa madogo wa MBEYA au filamu ya Janga, mmeonyesha kwamba sio tu mkoani wanavyowachukuliaga, sio wa shamba sio nini nao, yani mikoani ni noma, wamewaburuza Wakongwe.
Sawa, tumalizie, una nini la kuambia Watanzania kwa kile ambacho kimetokea hapa na kwa wanamuziki wengine ama katika karia zingine za sanaa?
Kiukweli kilichotokea hapa ni jambo zuri na jambo lenye maana kabisa, kwa maana ni kwamba sasa hivi tukaze buti, ina maana filamu imeinuka, filamu imeendelea na kila kitu kitakuwa sawa. Tunaishukuru serikali yetu kwa kutuunga mkono. Tasnia sasa hivi inapanda juu, kiwanda cha filamu kinalipa. Filamu ni biashara. Yes.
Shukrani sana baby.
Thank you.